بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Tuendelea na darsa yetu pale tulipoishia jana, darsa ambayo ni darsa maalumu, malengo yake makubwa ni kuwakumbusha watu kunako neema kubwa ya amani na umuhimu wa kila mtu kuilinda amani na kuitunza amani kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Na miongoni mwa njia za kutunza amani ni kupambana na kila ambaye anataka kuondoa amani kwa njia itakayowezekana. Miongoni mwa watu hao ni watu ambao wanaondosha amani kwa kutumia midomo yao na kushawishi watu kufanya vurugu na maandamano, jambo ambalo ndani ya Uislamu wetu halitakiwi na linapigwa vita. Na risala tulionayo ndio ile ile, tahdhiru shababi, kuwatahadharisha vijana min fitnati alkhuruji, kunako fitna na madhara ya kuwaasi watawala, walmudhaharati, na fitna na madhara ya maandamano, walirhab, na fitna na madhara ya ugaidi. Jana tulianza nukta nyingine, shekhe akielezea nafasi ya tabia njema katika jambo hili, na tukaonelea mambo mengi ambayo yanafungamana na tabia njema. Tabia njema na mtu mwenye tabia nzuri hanajitahidi asiwe sababu ya kuondoa furaha ya watu, bali anajitahidi awatie furaha watu, basi yeye asiwe ni sababu ya kuleta huzuni katika jamii, asiwe ni sababu ya kuharibu mali za watu, wala kuharibu heshima za watu, wala kumwaga damu za watu. Hii siyo tabia njema. Na mengi tukayazungumza namna ya mtu kuishi na watu, anaishi na watu katika hali gani, bali tukaona ya kwamba tabia njema, mtu kuishi na watu kwa tabia njema ni jambo ambalo linahitajika hata kwa asiyekuwa Muislamu, kuishi naye vizuri, kuishi naye vyema, kwa sababu hii ni njia muhimu sana katika kuwalingania wasiokuwa Waislamu.
Kwa hiyo tabia njema inahitajika, uishi na watu vizuri, sawasawa wako kwenye dini yako au hawako kwenye dini yako. Na Uislamu umetuambia jambo hili, ukiwa ni mwenye kuchunga mipaka ya dini yako. Naam, katika kukamilisha ya jana, Sheikh anasema inna husnal khuluqi yab'athu ala sururi alqalbi, hakika tabia njema, tabia iliyokuwa nzuri inaleta furaha ya moyo, inatafuta furaha ya moyo, inaleta furaha moyoni. Tabia nzuri inapelekea kupatikana furaha katika moyo. Mmenielewa ikhwa? Mtu anapokuwa na tabia nzuri, moyo wake utakuwa na furaha. Ama mtu akiwa na tabia mbaya, anaishi na watu vibaya, yeye mwenyewe ataishi kwa dhiki. Na nini ni mashahidi? Mtu ambaye ni mkorofi, ni mtu wa fujo, hawezi kuishi maisha ya kutulia, ataishi kujificha ficha. Mmenielewa ikhwa? Kwa sababu anajijua kwamba yeye ni mkorofi. Mmenielewa ikhwa? Ama mtu mwenye tabia mbaya anaishi vizuri, anaishi mwenye tabia nzuri anaishi vizuri, nafsi yake inakuwa na raha, anapata utulivu. Mmenielewa ikhwa? Hata siku akiitwa bana, akapigiwa simu mathalan, tunakuhitaji kituoni polisi njoo, ataenda kwa sababu anajua yeye anaishi vizuri. Mmenielewa ikhwa? Kwa sababu sio kila anayeitwa kituoni kwamba yeye ana matatizo. Unaweza ukaitwa kituoni kwa lengo la kutoa msaada. Mmenielewa ikhwa? Unaweza kwenda kituoni ili uwasaidie kuwapa habari za uhalifu, hayo yapo. Lakini mtu ambaye anaishi vibaya na watu, ni mkorofi, ni mwizi, akisikia hodi nyumbani anaingia ufunguni kwanza, hebu kaangalie ni nani. Umeelewa ikhwa? Akijua, akisikia hodi kwa vishindo anaenda kuvaa dera ili ijulikane kwamba haya ndiyo maisha wanaoishi watu wakorofi. Kwa hiyo tabia njema, tabia nzuri inakufanya uishi kwa furaha, uwe na furaha katika moyo wako. Umeelewa ikhwa? Ikiwa wewe ni mtu wa maandamano, huwezi ukaishi vizuri, kwa sababu maandamano ni dalili ya tabia mbaya. Ukishiriki kwenye maandamano ni dalili ya kwamba tabia yako haiko vizuri, ni mtu wa fujo fujo. Mtu anayejitambua yeye anakaa mbali na sehemu za fujo, anakuwa yuko mbali na sehemu za vurugu. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo alhasil kwamba tabia njema inapelekea kupatikana furaha moyoni, lakini ukiwa mkorofi basi utapoteza furaha katika moyo wako. Anasema warahati dhamiri, vile vile inaleta raha ya moyo. Adhamir an-nafs adhat. Nielewa ikhwa? Jambo hili tabia njema inaleta, inatafuta raha ya moyo. Yarhamkallah. Nafsi yako inapata raha, unatulizana. Wa hudui nafsi, na utulivu wa nafsi. Tabia njema inapelekea kupatikana utulivu wa nafsi. Nafsi yako inakuwa nini ikhwa? Inakuwa na utulivu. Umeelewa ikhwa? Inakuwa na utulivu. Ama mtu mwenye tabia mbaya hawezi kupata utulivu, hakai mahala pamoja akatulia, anakuwa na wasiwasi. Umeelewa ikhwa? Kwa sababu anajua yeye ni muharibifu, ashaharibu. Si muda wote anakaa kujificha ficha. Na matendo yanayokufanya wewe ujifiche, ujitoe katika jamii ni matendo mabaya.
Umeelewa? Ahlul ilm, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. Jambo baya, jambo ovu la kukuletea dhambi ni lile ambalo latia wasiwasi katika moyo wako, pia wachukia watu wasilione jambo hilo. Wewe vitendo vya kukutoa katika jamii na kukuhamisha mtaa, wakati mwingine unahama nchi, vitendo viovu, basi ni dalili ya kwamba hivyo vitendo sio vizuri, kwa mpaka wewe sasa unaishi maisha ambayo hayaeleweki. Ukienda mkoa huu unajua nitapatikana, ukienda huu unajua nitapatikana, bora sasa nifanyeje? Nikae porini. Allah tulinde na maisha hayo. Wa huwa min kamali al-iman, tabia njema ni katika ukamilifu wa imani. Tabia nzuri ni katika mambo yanayokamilisha imani. Mtu akiwa na tabia njema ni dalili ya kwamba imani yake iko, ana imani. Na kinyume chake, naelewa kwa tabia mbaya ni dalili ya kukosekana imani, kwamba mtu kadiri anapokuwa na tabia mbaya ni dalili ya kufanyaje? Inakuwa ni min nuksani al-iman, ni katika sababu za kupungua imani. Kwa sababu mtu mkorofi mkorofi imani yake inakuwa chini. Ukimwambia mwogope Mola wako, anakwambia anakuwa si mwenye kujirudi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fa inna surura al-qalbi, hakika furaha ya moyo, wa farhahu, na furaha yake, melewa, kufurahi kwa moyo na raha ya moyo, bihi ai bihusni al-khuluq, ni kwa sababu ya tabia njema. Mmenielewa ikhwa? Ni kwa sababu ya tabia njema. Furaha ya moyo na kufurahi moyo wako, vitu hivi vyapatikana kwa tabia njema, kwa tabia nzuri. Wa qurratul aini, vile vile kutulia macho, kitulizo cha macho, bihi, ni kwa nini? Ni kwa tabia njema. Ukitaka macho yako yatulizane, qurratu aini, kitulizo cha macho ni kitu kinachofurahisha macho yako, basi tabia njema. Ukimwona na tabia njema pia unafurahi hata wewe. Umeelewa? Mara ngapi unaotamani watu ni tabia nzuri? Haya, wakati tunatamani mtu ana tabia njema, unafurahi, unamtamani. La yushbihu shay'un min na'imi dunya albatta, anasema tabia njema haifanani, hakuna kinachoifanana katika neema za dunia hata kidogo. Mazuri yote ya dunia yanayofungamana na dunia, basi yale mazuri ya kuburudika nayo hakuna kinacholingana tabia njema. Umeelewa ikhwa? Tabia nzuri. Unapokuwa na tabia njema kwa Mola wako, ukawa na tabia njema kwa wanadamu, kwa viumbe, basi fahamu wewe una neema kubwa. Na ndio maana mtu mwenye tabia njema ni rafiki wa kila mmoja. Umeelewa ikhwa? Lakini mtu mwenye tabia mbaya, hata kama ana pesa, ana uwezo, anasaidia watu, lakini tabia yake ni mbaya, basi hana rafiki isipokuwa anaofanana nao. Umeelewa ikhwa? Haya yote ameleta katika mlango wa kuepuka fujo na maandamano na migomo na mengineyo. Kisha anasema walaisa lahu nadhirun yuqasu bihi, tabia njema ni neema ambayo haina mfano ambao inapimwa kwa mfano huo, inafananishwa nao, inalingana nao. Maneno ya Ibn Qayyim, wa huwa halun min ahwali ahli aljanna, tabia njema ni hali fulani katika hali za watu wa peponi. Miongoni mwa hali za watu wa peponi ni tabia njema. Umeelewa ikhwa? Peponi, katika dalili za watu wa peponi na sababu za kupata pepo ya Allah ni kupendezesha tabia zako, kupendezesha tabia.
Hatta qala ba'du al-arifin, mpaka wamesema baadhi ya wenye ilmu, watu wenye utambuzi, innahu latamurru bi awqatun, hakika mambo yalivyo mimi wakati mwingine unanipitia muda mimi, kinanipitia kipindi, yani kinanipitia kipindi fulani katika maisha yangu, aqulu fiha, ninasema katika kipindi hicho, in kana ahlul janna, ikiwa watu wa peponi, fi mithli hadha, wako katika mfano wa hili, wako katika tabia hii, wana maisha haya, innahum lafi aishin tayyibin, hakika wao wako katika maisha mazuri. Yani ikiwa watu wa peponi ndio watu wenye tabia nzuri, ndio watu wanaoishi vizuri na watu, ndio watu ambao ni watu wenye tabia njema katika jamii, basi hawa ni watu wazuri kama watu wa peponi wako hivi. Ni muhimu sana kuwatamani watu hawa, hawana shari na watu. Na katika tabia nzuri ni wewe kujitahidi usiwe ni sababu ya kuondoa furaha ya watu, usiwe ni sababu ya kuondosha furaha ya watu kwa kutumia ulimi wako au kutumia mikono yako na viungo vyako. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, Muislamu ambaye amekamilika imani ni Muislamu ambaye Waislamu watapata amani, watu watapata amani kutokana na ulimi wake, kutokana na nini ikhwa, na mikono yake. Sasa wale wanaohamasisha maandamano akina Issa Ponda na wengineo, wanaohamasisha, wanachochea maandamano, wanachochea watu waingie mabarabarani, huyu hawatakii Waislamu kheri, anataka kuwasababishia Waislamu wapate majonzi, huzuni na kusababisha furaha yao kuondoka. Hii sawa. Tunaelewa ikhwa, sisi tunawatakia Waislamu kheri, tunawatakia Waislamu mwabudu Mola wao, tunawatakia watu waendelee kufanya ibada katika hii dunia. Kwa nini tunawazuia maandamano? Maandamano ni jambo ambalo mwisho wake ni mbaya sana. Allah atunusuru. Kisha nasema wala raiba anna hadha surura, wala hakuna shaka ya kwamba hii furaha, furaha gani ikhwa? Furaha ya tabia njema, yab'athuhu ala dawami sairi ila Allah azza wa jalla, inampelekea yeye na inamsukuma katika kudumu katika njia ya kumpeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Tabia njema inampeleka mtu katika kulazimiana na njia ya kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Umeelewa ikhwa? Maana yake husnul khuluqi, pamoja tabia njema, yuqarribu sahibahu ila Allah, inamkurubisha mwenye nayo kwa Allah tabaraka wa taala. Tabia njema inakuweka karibu kwa Mola wako, tabia mbaya inakuweka mbali na Mola wako, inakuweka mbali na nani? Na Mola wako. Allah atulinde na tabia mbaya. Wa badlul juhudi fi talabihi, anasema na vile vile kutoa juhudi katika kuitafuta tabia njema, jambo ambalo linahitajika kutoa juhudi, umeelewa ikhwa, na kufanya bidii na kujitahidi kuitafuta tabia nzuri. Wabtighau mardhatihi, lakini pia na kutafuta radhi zake, umeelewa, radhi za Allah tabaraka wa taala kwa tabia njema. Kwa tabia nini? Kwa tabia njema. Waman lam yajid hadha surura, na mtu ambaye hatopata furaha hii ya tabia njema, wala shay'an minhu, wala hakupata chochote hata kidogo katika tabia njema, falyattahima imanahu wa a'malahu, basi yani yeye mtu ambaye hakupata furaha hiyo, furaha ya tabia njema, wala hana furaha, hajapata hata furaha kidogo katika tabia njema, Basi aituhumu imani yake, wa a'malahu, na ayatuhumu matendo yake. Atuhumu imani yake. Ukiwa wewe huna raha ya tabia zako, unajisikia dhiki, huna amani katika nafsi yako, unatakiwa utuhumu imani yako kwamba imeshuka. Umeelewa? Imani ikishuka na furaha ya moyo wako inashuka, tabia njema inashuka. Imani ikipanda, basi furaha ya moyo wako inapanda na tabia njema zinakuwa zinapanda. Pia anasema fa inna lilimani halawa, hakika imani ina utamu. Imani na nini? Ina utamu. Kawaida imani ina utamu. Mmenielewa ikhwa? Halawa. Halawa ni kitu kitamu. Halawa ndio maana hata pipi Waarabu wanaziita halawa, kitu nini? Tamu. Kuna halwa, mnaifahamu? Wengi mnaifahamu halwa, umeelewa? Halwa ni chakula fulani kizuri kinapikwa na watu wengi wanakipika halwa tamu sana, umeelewa? Kwa alhasi halawa ni kitu kitamu, hasa hasa katika vitu ambavyo vinaonjwa, utamu wake unasikika kwa hisia, umeelewa? Lakini utamu wa imani utaupata kwa hisia, hata kwa maana. Yani utamu wa imani utakupelekea wewe kuwa na tabia njema, na tabia njema itakupelekea upate utamu wa nini? Wa imani. Anasema man lam yadhuqha, mtu ambaye hakuonja utamu wa imani, falyarji waliyaktabis nura, basi ajitahidi arejee mwenyewe nyuma na ajichunguze na ajiangalie. Waliyaktabis nura, na ajitahidi kuitafuta nuru, atafute nuru ya imani, nuru mwanga, nuru ambayo yajidu bihi halawata al-iman, atapata kwa nuru hiyo utamu wa imani. Utamu wa nini kwa wa imani? Anasema fadhakara adh-dhawqa walwud waqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, naam, ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam dhauqa ta'mi al-iman, kuonja utamu wa imani. Anasema dhauqa ta'ma al-iman wa wujdi halawatihi, na kupata nini? Utamu wake. Waqad dhakara an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhauqa ta'ma al-imani wa wujda halawatihi, na vile vile namna ya kupata utamu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja namna ya kuonja utamu wa imani, dhauqa ta'ma al-iman, kuonja utamu wa imani. Utaionjaje utamu wa imani yako? Lakini pia wawajda halawatihi, na kupata nini? Utamu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia utaonjaje utamu wa imani yako na utapataje utamu wake. Fadhakara dhauqa walwajda wa'allaqahu biliman, akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonja iman na kupata hiyo iman, kuionja na kuipata, kisha akavifungamanisha na akaviambatanisha na imani. Faqala, akasema dhaqa ta'ma al-iman, ameonja utamu wa imani. Man radhiya billahi rabba, mwenye kuridhia Allah kuwa ndiye mola wake, ndiye msimamizi wake, ndiye mlezi wake, umeelewa, ndiye muumbaji wake. Wa bil islami dina, na mwenye kuridhia Uislamu na kuwa ndo dini yake, kujalia Uislamu kuwa ndo nini? Ndo dini yake. Wa bi Muhammadin rasula, na kwamba Muhammad kuwa ni nani? Ni mtume wake. Huyu ameonja utamu wa imani. Haya ikiwa atayasema anayajua na anayatambua na anayakini. Anasema mwisho haya, hapa ndo mwisho maneno Ibn Qayyim. Anasema Allahumma, ewe Allah, kama hassanta khalqana fa ahsin khuluqana. Ewe Allah, kama ulivyopendezesha viwiliwili vyetu, basi tunakuomba upendezeshe tabia zetu. Kama ulivyotuumba kuwa ni wazuri, basi tunakuomba pia utupe tabia zilizokuwa nzuri. Umeelewa? Hizi ni katika dua za kuomba tabia njema. Allahumma kama hassanta khalqi fa ahsin khuluqi. Umeelewa? Ewe Allah, kama ulivyonipa maumbile mazuri, ulivyoniumba vizuri, basi nakuomba unipe tabia zilizokuwa njema. Umeelewa ikhwa? Hapa ndo mwisho wa unwani tuliyoisoma jana tukashia. Naam, tunakamilisha unwani hii, sio ndefu, hatutoweka maelezo mengi. Kisha Sheikh anasema at-ta'atu bil ma'ruf. Swala lingine ambalo ameonelea lizungumze katika kitabu hiki, utiifu katika mema. Umeelewa? Umuhimu wa kuwa watiifu katika mema ambayo tunaamrishwa. Na hapa anachokikusudia kuwatii watawala katika mema, katika yale mema ambayo wanatuamrisha, wanatuongoza. Umeelewa ikhwa? Ahlul ilm kama Umar bin Khattab imenukuliwa kwake, ifahamike kwamba, umeelewa, namna Allah alivyoumba binadamu, namna Allah alivyotuumba binadamu, tunatofautiana mawazo, tunatofautiana akili, tunatofautiana tabia, tunatofautiana sehemu. Binadamu wa namna hii, umeelewa ikhwa, na Allah alivyotuumba tunahitajiana, lazima tuishi pamoja. Huwezi ukaishi peke yako, tunakusanyika. Na namna watu wakikusanyika wanaotofautiana mawazo, lazima upatikane uongozi ili waweze kwenda sawa. Umeelewa ikhwa? Kwa sababu mkiishi mahala nini ni wengi, hakuna uongozi, itakuwa ni fujo. Itakuwa ni nini ikhwa? Ni fujo. Ndio maana hata safarini Uislamu naambia mkisafiri mko wawili au watatu, apatikane kiongozi katika nini? Katika nini ikhwa? Katika safari yenu. Ili kwenye safari kuna mambo mengi, sio mnafika mnapishana njia, mtagawanyika, huyu ataenda zake na ataenda zake. Ah, jamani mimi napita hapa kwa sababu hapa pafupi, na mimi napita hapa. Ah, mnaenda na kauli ya nani? Ya kiongozi wa safari. Vile vile hata kwenye familia lazima awepo baba, awepo kiongozi katika familia. Si mmenielewa ikhwa? Hivyo hivyo ikiwa hivi vitu vidogo, familia, safari, watu hawawezi kwenda mpaka wawe kiongozi, wapate kiongozi. Vipi nchi? Watu katika nchi wasiwe na uongozi? Lazima. Na ndio maana uongozi ni kitu muhimu sana, utawala ni kitu muhimu sana, lazima utawala uwepo ili maisha yaweze kwenda vizuri. Umeelewa ikhwa? Na nidhamu lazima ziwepo. Kwa hiyo watu hawawezi kuishi vizuri kama hawana watawala, na utawala hauwezi kusaidia kama hautiiwi. Ili uwe utawala lazima utiiwe. Umeelewa ikhwa? Lazima utiiwe, uheshimiwe. Na hivi ndivyo inavyotakiwa, na ndio Uislamu unavyotuambia. Yaani sawa sawa na wewe ndani ya familia yako, ili uwe baba lazima usikilizwe. Umeelewa? Ndio utakuwa baba. Ina maana unakuwa kama baba, unasema hili halipo halipo. Nidhamu unaiweka nzuri ndani ya familia yako inaenda. Umeelewa ikhwa? Lakini kama baba hausikilizwi ndani ya familia, mtoto anafanya anayoyataka, mama anafanya anayoyataka, basi hiyo familia itakuwa ni fujo. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo hata katika nchi, ili utawala lazima utiiwe, ndo hapo mambo yatakayoenda vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo swala hili Uislamu umelizungumza, mtawala lazima atiiwe. Umeelewa? Katika yale mema ambayo wanayaamrisha. Qala ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasula, Na mumtiini mtume. Wa ulil amri minkum, na mtiini mwenye amri katika nyinyi, mtawala katika nyinyi mtiini. Mmenielewa ikhwa? Allah akasema mtiini nani? Allah tabaraka wa taala, na mumtiini mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu na mwenye amri, hapa alipokuja kwenye mwenye amri hakusema wa atiu ulal amri minkum, bali amesema wa ulil amri minkum, mtiini mwenye amri katika nyinyi. Ina maana aya hii yathibitisha hamwezi kuishi isipokuwa muwe na watawala. Umeelewa ikhwa? Lazima na hao watawala ili muishi vizuri ni mpate maslahi na wao, lazima muwatii. Umeelewa ikhwa? Lazima mfanyeje? Muwatii au watawala wenu. Na hii aya inakusudia watu wa aina mbili. Ulul amri minkum wanakusudia maulama, alafu wanakusudia watawala. Maulama wanachuoni, watu wenye ilmu, lakini wanachuoni utawala wao si kama utawala wa watu watawala wa dola. Umeelewa? Maulama mnawatii kwa kufuata maelekezo yao wakikunasihini. Umeelewa ikhwa? Kwa sababu wao ndio wanaoijua dini na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Watiini watawala wenu. Leo watawala wametoa fatwa, maulama wanachuoni wakubwa, kwamba maandamano ni haramu, ni katika mambo ya uzushi. Sisi tunatakiwa tuwatii kwa kufanyia kazi fatwa zao. Umeelewa? Na wewe ukaja ukatoa fatwa bila kuangalia wanachuoni wanasemaje, utakuwa huwatii nini ikhwa, utakuwa huwatii maulama. Lakini pia watawala wakazuia fujo, alafu nyinyi wewe ukazifanya fujo zile na ukazihamasisha, utakuwa umeenda kinyume. Kuwatii watawala. Mmenielewa ikhwa? Katika na hii wa ulul amri minkum, mwenye amri katika nyinyi. Wanaharakati na mahawaji wanasema hii aya imekusudia nini? Imekusudia nyinyi katika nyinyi watawala, katika nyinyi Waislamu. Mmenielewa ikhwa? Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu msiwatii, ndivyo wanavyosema makhawarij. Mmenielewa ikhwa? Lakini ukweli ni kwamba na usahihi ni kwamba hapana, kama hawapo hawa Waislamu, basi waliokuwepo hawa hawa watawala, maadamu ndio waliokuwepo na ndio imewezekana kuwepo wao, hakuna namna nyingine, lazima muwatii maadamu ni nani? Ni watawala, kwa sababu kuwaasi watawala hao, Waislamu au sio Waislamu, umeelewa? Unawapenda au huwapendi, itakupelekea kuingia katika madhara makubwa. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala almar'i almuslim, ala almar'i almuslimi, ni lazima juu ya mtu Muislamu, ala almar'i ay yajibu ala almar'i almuslim, ni wajib pamoja juu ya mtu Muislamu as-sam'u, kuwa msikivu, msikivu kwa watawala, wataa, na ni wajibu juu yake kuwa mtiifu kwa watawala, fima ahabba, katika lile alipendalo, wakariha, na lile analolichukia. Umeelewa? Anatakiwa awe mtiifu, illa an yu'mara bimaasiya, isipokuwa pale atakapoamrisha maasi. Pale akiamrishwa maasi, fa in umira bimaasiya, ikiwa ataamrisha kuasi, kufanya maasi, kumwasi Allah, fala sama, hapa hapana usikivu wala taa na wala hapana utiifu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni lazima, ni wajibu juu ya mtu Muislamu awe msikivu. Muislamu anatakiwa awe msikivu kwa watawala wake, afuate nidhamu wanazoziweka watawala, madamu hasiza kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na ukiangalia watu wengi nidhamu wanazozivunja, unakuta si kwamba nidhamu zinaenda kinyume na Uislamu. Umeona ikhwa? Maandamano, wewe unaambiwa usilete fujo, unaingia kwenye maandamano. Maandamano umekatazwa usifanye maandamano. Umeelewa ikhwa? Usifanye maandamano, ulinde amani. Watawala wanahamasisha kutunza amani. Hii si maasi. Umeelewa ikhwa? Hii ni jambo zuri kabisa. Unatakiwa umtii mtawala katika kutunza nini? Amani hiyo.
Mmenielewa ikhwa? Umtii mtawala. Mtawala amemwambia kwamba bana leo siku hii fulani tufanye usafi. Hii si maasi, ni jambo la kheri. Wewe utakofanya nini? Ufanye usafi. Katika jambo ambalo anasema tu Muislamu analazimika kuwa msikivu na mtiifu kwa watawala, fima ahabba, katika kile unachokipenda, wakariha, na kile unachokichukia. Mtawala amekwamisha jambo, nafsi yako inapenda, basi mtii. Amekwamisha jambo, nafsi yako inachukia, pia ufanye nini ikhwa? Umtii, maadamu ni nani? Ni mtawala. Sema sijui itakuwaje? Ni mtawala. Kwa nini? Ni sawasawa vile vile, mimi natoa mfano ambayo yuko hai. Hata vile vile wewe baba, sio kile unachomwamrisha mtoto wako anapenda. Kuna vingine anachukia, lakini mtoto mwenye adabu anafanya. Umeelewa ikhwa? Sio kila anachoamrisha baba unapenda. Baba anakwambia uingie nyumbani saa 1 usitoke, wewe unataka urudi saa 3. Umeelewa? Bila shaka amri hii huipendi, lakini mwenye adabu anatakiwa msikilize baba. Umeelewa ikhwa? Hivi ndivyo Uislamu unavyotakiwa. Wewe baba amekwambia bana, kafagie nje hapa au fua nguo hizi, utazifua. Umeelewa ikhwa? Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Hudhaifa ibn Yaman, hata kama mtawala atakupiga mgongo wako, atachukua mali zako kwa nguvu, unatakiwa mtii, usimuasi. Umeelewa? Mfano wake baba yako kaje dukani kwako kachukua bidhaa tu kwa nguvu, lete bana. Sasa inakuwaje baba bana, mambo kuoneana? Baba خلاص. Umeelewa kwa? Kwa hiyo alhasil kama sawa, baadaye utaenda kuongelea, lakini lazima mifano kama hii iko hai. Kutokana na nini? Madhara yatakayojitokeza ukiwa utamuasi mtawala wako, basi yatakuwa ni makubwa. Amekuja mtawala hapa, na mtawala, tukisema mtawala ni kuanzia mtawala wa juu mpaka wa chini, madamu ni serikali, ni dola. Umeelewa? Kaja mtawala hapa kabla, sasa jamani, inabidi kubeba mawe hapa. Haya mawe tunayosafisha, tunatengeneza huu mtaro. Sasa ni la sheria itakuwa mtii, madamu ni jambo la kheri. Umeelewa? Masi ya labda akakwambia bana, inabidi kila mmoja anywe pombe. Aambia hapana, mtawala wangu hapa hili silifanye kwa sababu si lako. Sheria yangu inanikataza kunywa nini? Pombe. Hawa akamwambia bana, hapana, lazima unisujudie. Hapana. Lakini ataendelea kuwa nani? Mtawala. Ni sawasawa na mzazi akakwambia ufanye maasi, hautoyafanya yale maasi, lakini anaendelea kuwa nani? Mzazi, na utaendelea kuishi naye vyema. Anasema at-ta'atu bil ma'rufi wajibatun, kuwatii watawala kwa wema katika mambo mema, jambo hili ni wajibu. Mmenielewa ikhwa? Mtawala anakuambia toa kodi. Maka kuna wengine anakuambia kodi, kwani kodi haina shida. Toa kodi ili uweze kupata huduma nyingine. Umeelewa? Au unasema hapana. Hii si haramu. Au unajua nini? Sio haramu, ni jambo jema. Unatoa ili uweze kwenda vizuri. Sasa yale mengine mazito magumu unayoyapata muombe Allah tabaraka wa taala. Umeelewa? Au unataka kutoa ushauri, chukua njia nzuri ukapeleke ushauri wako. Mtawala hapewi ushauri hadharani. Umeona? Ukaja msikitini hapo ukaanza kuzungumzia jamani, kodi ziko hivi, nakatwa, nafanyaje? Hayo unatakiwa ukayazungumze na watawala wenyewe. Umeelewa ikhwa? Na mtawala hapewi nasaha hadharani. Umeelewa? Bali wanachuoni wamesema labda ikiwa atakuja mtawala akuambie simama useme sasa tatizo naloliona kwangu, na yeye yupo mbele yake, hapo naruhusiwa. Kaja labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akamwambia bana, jamani, kila mmoja aelezee kero zake anazoziona kwangu, mbele yake yupo. Hapo naweza kusema bana mkuu, mimi nakuona wewe matatizo yako ni kadha ni kadha ni kadha. Umeelewa? Lakini pia unatakiwa ongee kwa adabu. Lakini si hayupo, yuko zake huko kwenye ofisi zake, wewe unasimama hapa msikitini eti unatuambia jamani kadha na kadha, hiyo fujo, wala sio nasaha wala sio ushauri. Kwa hiyo watawala wana njia zao za kupewa nasaha. Umeelewa ikhwa?
Watataakadu lisultani almuslim, vile vile swala la utiifu linasisitizwa, umeelewa, katika wema na linatiliwa msisitizo kwa mtawala Muislamu. Umeelewa? Mtawala Muislamu anayetawala, anayewatawala Waislamu na wote, natakiwa atiiwe mtawala huyo. Umeelewa? Mtawala ambaye almustatabu lahu al-amn, pamoja mtawala ambaye inasimama amani kupitia yeye, alqaimu bihi al-amn, mtawala ambaye inasimama kupitia yeye amani, amani inapatikana kupitia yeye, mtawala huyo lazima atiiwe. Kama utawala upo shekhe, watu kitakachotawala, utawala kama haupo, kitakachotawala ni ukabila. Mwenye nguvu ndo msemaji. Mmenielewa ikhwa? Anakuja mtu anapaki gari lake njiani, anaambia hakuna kupita. Khalasi, kwa sababu yeye ni yeye, hakuna utawala. Lakini maadamu utawala upo, utajua kwamba huyu kuna watu wako juu yake, ngoja kufanya hivi. Hivi ndivyo dunia inavyoenda na maisha yatakavyoenda. Lakini utawala kama hamna, na ndio maana haifai nchi ikakaa hata siku nzima haina utawala. Lazima iwe na nini? Na utawala. Na ndio maana mtawala ni mtu muhimu sana katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio sababu ya kuwepo amani. Umeelewa? Ndio maana unaweza ukasema mbona marais wanalindwa sana? Kwa sababu ni watu muhimu. Ni watu muhimu katika nchi. Ikatokea ghafla kiongozi wa nchi akapata matatizo ghafla, yale matatizo yanawaathiri na nyinyi. Umeelewa? Kwa sababu nchi inaweza ikateteleka. Kwa hiyo ndio maana mtawala anatakiwa afanye nini ikhwa? Anatakiwa alindwe kweli kweli, kwa sababu ni mtu muhimu, yeye ni sababu ya amani kuwepo. Na ndio maana zile nchi ambazo zinawaondoa watawala kwa fujo, alafu utawala ukaondoka, haijulikani nani, fujo ya siku mbili ya siku tatu inaweza ikaharibu mambo yaliyotengenezwa ndani ya miaka 30. Fujo ya siku moja inaweza ikaharibu vitu vilivyofanywa katika miaka mingapi? Miaka 30. Mfano, ukifuatilia nchi ambazo zenye vita, ikatokea vita, linakuja bomu moja linapigwa yale majengo makubwa ya serikali, inakuja inasambaratisha majengo, yani ndani ya dakika 10 majengo yote yako chini, yale makubwa makubwa yale. Umeelewa? Mabarabara ambayo yamejengwa katika miaka yanasambaratishwa ndani ya risali moja. Kwa hiyo fujo za siku moja zinaharibu vitu ambavyo vya miaka 100. Hizo ghorofa ambazo zimelipuliwa zikija kurudi, mpaka hata wajukuu wetu na vitukuu wanaweza wakarudi wakakuta athari ile ipo. Umeelewa? Someni hali ya vita vya dunia ya kwanza, vita vya kwanza vya dunia namna ilivyokuwa. Umeelewa? Athari yake unakuta baadhi ya nchi ambazo ziliathirika na vita hii mpaka leo athari ile ipo. Umeelewa ikhwa? Watu waliwahi kupigwa mabomu ya nyuklia mpaka leo. Kwa alhasil, vita ni kitu ambacho kibaya sana, hakitajiki. Sasa vita vya fujo fujo havina maana. Mmenielewa ikhwa? Sisi tuna hali ya tuna haja ya kuilinda amani tulionayo na kumuomba Allah, nikiwezekana watu kuswali na kuamka usiku, Allah ilinde nchi. Na ndio maana katika jihadi kuna kitu kinaitwa jihadu dafi'i, jihadi ya kujitetea, kuitetea. Yani ina maana, na hii jihadi haina masharti. Nchi yenu imevamiwa ghafla, basi kila mmoja na haja anaruhusiwa kupigania nchi yake. Umesikia bwana, ghafla kuna jeshi linavamia nchi yenu na wewe uko karibu huko, unatakiwa upambane, umeelewa, ili kuikomboa nchi yako, umeelewa. Kwa hiyo alhasil kwamba amani ni kitu muhimu sana. Vita si ya kujaribu. Vita si ya kufanyaje? Si ya kujaribu. Unaweza ukajiona kwamba wewe unanyanyua chuma siku mbili tatu ukafikiri vita iko hivi unavyofikiria wewe. Wewe kwa sababu lao ndo unajua watu wengi wanajidanganya kwa sababu huenda wanafikiri serikali Ni inaishia kwenye ofisi. Akienda akaingia ofisini, ofisi fulani, akakuta mabosi wamekaa wana suti, akafikiri hiyo serikali imeishia hapo. Au akaona akafikiri akaona maaskari wa kawaida tulionao wa nini, akafikiri serikali imeishia hapo. Lakini ukifanya fujo utaona vitu ambavyo hujawahi ona. Umeona? Unaweza ukaona vitu ukasikia mlio hujawahi kuusikia. Huu umetokea wapi hujui. Umeona? Haya yaache. Dola lazima iheshimiwe. Umeelewa ikhwa? Dola lazima ifanyeje? Iheshimiwe. Mwingine anaweza kusema wale si wanaongea ongea tu, lakini haya ni mambo yanafahamika mpaka iwe ikawa dola, basi iache iwe dola. Umeelewa ikhwa? Usije ukawa wewe unafanya zako mazoezi konfu zako mbili tatu, unasema tunachukua dola bana. Kuna wengine tuna jihadi. Jihadi. Allahu musta'an. Kwa hiyo alhasil ni kumwomba Allah tabaraka wa taala na aitunze amani tulionayo. Naam, katika kumalizia anasema wayahrumu alkhuruju alayhi, ni haramu kutoka kwa mtawala wa namna hii. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man atakum, yeyote atakayekujieni, wa amrukum, na jambo lenu, tumeoja, wa amrukum jami'un ala rajulin wahid, yeyote atakayekuijieni hali ya kuwa jambo lenu nyote liko chini ya mtu mmoja. Yani mtu kaja, nyinyi mko chini ya mtawala, mna mtawala wenu. Yuridu an yashuqa asakum, anataka apasue umoja wenu. Umeelewa? Au yufarrika jamaatakum, au anataka alete farka, agawe umoja wenu. Faqtuluhu, basi mtu huyu muweni. Umeelewa? Basi mtu hii ni Uislamu, yani nyinyi mna utawala, umeelewa? Mna mtawala wenu. Alafu anakuja mtu mwingine na yeye anasema na mimi ni mtawala. Haiwezekani ndani ya nchi wakawepo watawala wawili, lazima mtawala wewe mmoja. Sasa nyinyi mna mtawala wenu tayari yupo, si kwamba hayupo, ni mtawala wenu. Alafu anakuja mwingine akamwambia na mimi ni mtawala. Katika Uislamu huyu anayekuja wa pili anataka anatangaza kama ni mtawala wakati kuna utawala, anatakiwa uawe ili asije akaleta shari kubwa. Yaani sawa sawa mifano yake, mimi nawapa mifano, wewe mnaikataa, lakini ni sawa sawa wewe mna baba yenu, umeelewa, mko vijana midume kama vijana kama watano ndani ya nyumba, alafu anakuja mtu mwingine anakuambia mimi pia ni baba yenu mzazi, mimi niliza mimi najua baba, tumeelewa ikhwa? Au wewe ni baba fulani, unashangaa linaingia dume lingine nyumbani, na nini nisema na lini baba fulani. Sasa inakuwaje huyu baba fulani wakati mimi ndo baba fulani wa nyumba? Elewa? Haiwezekani mkawa wanaume wawili wa mke mmoja kwa wakati mmoja. Mtu anasema sasa sisi ni wanawake. La, hii ni mifano. Yaani haiwezekani baba wakawa baba wawili kwa wakati huo mmoja. Hiyo ni jambo ambalo haiwezekani, itakuwa ni fujo. Vile vile haiwezekani ndani ya nchi moja wawepo watawala hao wawili kwa wakati mmoja. Ni jambo la makosa. Umeona ikhwa? Ni makosa. Ni makosa kumuita fulani rais wakati rais yupo. Pia ni nini? Ni makosa. Yaani ndani ya nchi, ikiwa ni nchi za Kiislamu, nchi zinazohukumu kwa Kiislamu, ukamuita fulani rais wakati rais yupo ndani ya nchi, huyu anatakiwa adhibitiwe haraka sana. Umeelewa? Sababu haiwezekani ndani ya nchi moja wakawepo marais hao wawili. Na ndio maana pia hata tukirudi katika uongozi mdogo ndani ya serikali, huwezi ukakuta mkuu wa mkoa wawili katika mkoa mmoja. Umeelewa? Mkuu wa mkoa. Yaani kuna mkuu wa mkoa alafu anatokea mwingine na mimi ni mkuu wa mkoa. Hii ndio siasa ya dunia. Umeelewa? Kwa hiyo hata inawezekana, yani haiwezekani, inakuwa ni makosa. Ni nini? Ni makosa katika Uislamu. Kwa hiyo hata sheria inaambia akija mtu, nini mna mtawala wenu tayari yupo, alafu akaja mwingine anadai kwamba na yeye ni mtawala, huyu anatakiwa uawe mwingine. Huo ni Uislamu unavyosema, ili kuweza kulinda amani na nini, anaweza kaondosha amani. Lakini leo utasikia watu wakwambia rais fulani, ni makosa. Hata Muislamu hataki kusema hivyo.
Sababu rais yupo. Sasa isubiriwe hiyo kwamba nini au mambo ya kuchagua nini, basi ikiwa itapita khalasi atakuwa rais. Sisi yeyote atakayekuwa kiongozi huyo yeyote atakiwa tumtii. Asije akatawala mtu akasema mimi hakuwa wangu sikumchagua. Sio lazima uchague. Kisheria akitawala mtu si lazima umchague wewe. Madamu watu watamkubali, madamu atatawala yeye na khalasi dola iko chini yake, jeshi liko chini yake, unamtaka humtaki, ni mtawala wako. Umenielewa ikhwa? Sasa hii inakuwaje? Mimi nazungumzia Uislamu. Uislamu ndio unasema akishatawala mtu ni wako, unamtaka, ulimpigia kura, hukumpigia, ndio huyo huyo mtawala wako. Sema mimi sikumchagua, hivyo havizingatiwi katika Uislamu. Umeelewa ikhwa? Huyo ni nani? Ni mtawala wako. Allah atufanyie uwepesi. Anasema waqala sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nazaa yadahu min at-ta'a, atakayeondoa mkono wake katika utiifu wa watawala, akajitoa katika utiifu wa watawala. Yani yeye alikuwa anamkubali mtawala, anamtawala hapo, akasema mimi kwanza sasa hivi huyu si mtawala wangu, simtambui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala hujjata lahu yawm alqiyama, ana hoja ya kujitetea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Waman mata, na atakayekufa mufariqan liljamaa, hali ya kuwa amejitoa chini ya umoja wa watawala, yani kajitoa katika umoja wa watawala. Jamaa inayokusudiwa ni watu wana mtawala wao, alafu yeye akajivua kwenye umoja ule. Anasema mata mitatan jahiliya, atakuwa amekufa kifo cha kijahili atakayekufa katika mazingira haya. Umeelewa ikhwa? Na waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata'ani, mwenye kunitii mimi, faqad ataa Allah, kwa hakika atakuwa amemtii nani? Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Wa man asani, na mwenye kuniasi mimi, faqad asa Allah, atakuwa amemwasi Allah. Wa man yuti'il amira, na mwenye kumtii mtawala, faqad ata'ani, atakuwa amenitii mimi. Wa man ya'si al-amira faqad asani, na mwenye kumwasi mtawala atakuwa ameniasi mimi. Mtume sasa anasema mwenye kumtii mtawala atakuwa amenitii mimi, na mwenye kumwasi mtawala atakuwa amemwasi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia umuhimu wa swala hili. Waqala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sultanu, mtawala, dhillullahi fil ardi, ni kivuli cha Allah katika ardhi. Umeelewa? Faman ahanahu, mwenye kumfedhehesha mtawala, ahanahu Allahu, Allah pia atamfedhehesha. Waman akramahu, na mwenye kumtukuza na kumheshimu mtawala, akramahu Allahu, naye Allah atamtukuza na atamkirimu. Umeona maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtawala ni kivuli cha Allah katika ardhi. Ina maana Allah anaisimamisha ardhi na anaisimamisha ardhi na anaitengeneza ardhi kupitia watawala. Kupitia nani? Kupitia watawala. Kwa hiyo anasema faman ahanahu, mwenye kumfedhehesha mtawala, ahanahu Allah, naye Allah akamfedhehesha. Unaona, hili ni jambo ambalo Allah amewapa watawala. Atakayesimama akaanza kumfedhehesha mtawala, Allah na yeye atamfedhehesha, atakufedhehesha hata usipofedhehesha. Sasa haya mtu anasema hawa vibaraka. Vibaraka ndio kitu gani? Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wengine wakaambia kusema maneno kama ama shehe wa CCM. La, sisi hatuko kwenye vyama wala hatuko kwenye siasa. Sisi tunaongelea dini. Na maneno kama haya ni muhimu wakati kama huu pia, kutokana na mazingira. Mwenye kumfedhehesha mtawala, Allah pia atamfedhehesha. Na wallahi thumma billahi thumma tallahi, na mifano iko wazi, na hili lifuatilieni. Yeyote ambaye kawaida yake ni kutusi watawala, tazameni mwisho wake. Mifano iko wazi, sisi tu wengi tu tumewaona ambao kawaida yao ni kufedhehesha watawala na kuwatusi watawala Na kutaja kasoro za watawala na kushambulia watawala, mwisho wao inakuwa vipi? Watafuteni wengi, mifano mingi, wala tusitake kutafuta mingi tu. Hapa Mwanza mifano mnayo mingi. Nini? Watu wakija wanaangaliaga upande mmoja, serikali, mashehe, sijui nini, wana la. Kabla ya kulaumu serikali, Allah tabaraka wa taala hawezi kukufedhehe, hawezi kukukirimu wakati wewe umemfedhesha mtawala. Umeelewa ikhwa? Mtawala. Na mtu hawezi kutawala mpaka Allah akadirie. Umeelewa? Allah akadirie. Na Allah tabaraka wa taala ndiye anayepitisha mtawala. Ukiona kapita, basi Allah amekadiria afanyeje? Apite. Allah ndiye anajalia mtawala. Allah ndiye analeta watawala. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mimi Allah anawaambia malaika, mimi naweka katika ardhi hii nani? Mtawala. Anaweka mtawala nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Mimi naweka katika ardhi nani? Mtawala. Katika aya nyingine anasema innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. Ardhi ni ya Allah. Allah anawarithisha ardhi hiyo anayewataka. Ardhi maana yake utawala. Ardhi ni ya Allah. Allah anaiweka katika mikono ya anayemtaka. Naelewa? Sasa kishatawala mtu خلاص. Ndio hivyo Allah amekadiria tawale yeye. Lakini pia na aya nyingi ambazo zinaonyesha hivyo. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi. Allah amewaahidi walioamini katika nyinyi wakafanya mema, atawapa utawala katika ardhi. La yastakhlifannahum fil ardi. Allah atawapa nini? Utawala katika nani? Katika ardhi. Kwa hiyo utawala Allah ndiye anayeutoa. Umeelewa? Kwa hiyo tumekataza sisi kuwafedhehesha watawala. Atakayewafedhehesha watawala basi Allah atawafedhehesha. Na yule mwenye kumkirimu mtawala, na kumkirimu haina maana kwamba unamwabudu. Watawala wenyewe hawataki waabudu. Usichupe mpaka katika kuwakirimu watawala. Ukasema bana sasa ukawapa sifa za muumba. Na uzuri kwamba watawala wetu wakati mwingine hawayataki haya. Mwambie jamani, wewe rais wetu, wewe ndo Mungu wetu, wewe ukaongea maneno ya kikufuru kabisa, ya kukufuru. Hapana. Haifai kuchupa mpaka katika hilo. Mtawala muheshimu, ufahamu yeye ni binadamu, ila Allah amempa nafasi hiyo. Na unatakiwa muheshimu kwa hiyo nafasi aliyokuwa nayo. Ubinadamu wake unatakiwa muombe kwa Allah amuongoze na msamehe. Umeelewa kwa? Kwa hiyo waman akramahu, na mwenye kumkirimu mtawala, Allah naye pia atafanya nini? Atamkirimu. Watu wangapi leo wanaishi katika utawala kwa wema? Hawana fujo, wanaheshimika. Inafika hatua mtu anaheshimika hata serikalini pia anaheshimika kutokana na utaratibu wake na heshima yake kwa utawala. Lakini ukiwa na fujo katika utawala, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Haina maana ukifanya fujo wanakuacha nafikiri tayari una heshima. Kuna wakati mwingine itafika mwisho wako. Makhawariji ni mfano mkubwa kwetu sisi na wengineo. Kwa hiyo hili ni jambo mwenye kumfedhesha mtawala, Allah naye atamfedhesha. Anakufedhesha kupitia kwa hawa au watawala au kupitia kwa viumbe wengine. Tunamwomba Allah tabaraka taala atunusuru na sala hili na atupe utiifu kwa watawala wetu na waongoze watawala wetu na wasaidie kuyafanya yale mazuri wanayokusudia, na Allah atujalie na aturuzuku hekima zao na mazuri yao, na Allah awajalie awape wasaidizi wema na washauri wazuri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Na kesho hatutakuwa na darasa hii, na kesho kutwa naelewa, na Alhamis insha Allah, Ijumaa, Allah akitufanyia wepesi. Nasikia. Subhanakallah.